Mambo vipi, mambo vipi, mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV. I hope uko poa kabisa. Langu jina ni Yasinta Daniel, na leo katika story ambayo sijataka ikupite kabisa ni kuhusiana na maamuzi yalichoamua kukifanya msanii wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Harmonize, au unaweza kumuita Konde Boy, au sio bana? Ni mjeshi wa majeshi yote bwana. Moja kati ya maamuzi ambayo ni ya kiungwana ambayo Harmonize ameamua kuyafanya ni kwenda kwa Pastor Kapola akiwa anahitaji kufanyiwa maombi, na moja kati ya jambo ambalo analipambania kwa sasa hivi msanii huyo ni anahitaji kupata mke aliye mwema. Na kama tunavyofahamu ya kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, basi mwenzetu Harmonize ameamua kuonyesha ya kwamba anahitaji kupata mke aliye mwema ili aweze kumuoa, kitu ambacho kimewapelekea maswali mengi sana kwa mashabiki zake na Harmonize, huku akijiuliza kwamba maamuzi hayo ni sahihi au kile ambacho ameamua kukifanya basi amejidhamiria, kwa maana ya kwamba kama tunavyofahamu msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ni msanii ambaye ashawahi kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi huko nyuma, na aliahidi pia ya kwamba ana ndoto na wanawake hao ambao ameshawahi kuwa nao hapo nyuma, lakini hadi hivi sasa hawakuweza kuwa pamoja. Moja kati ya mwanamke ambaye Harmonize amewahi kuwa naye kwa mahusiano yake ya kimapenzi ni pamoja na aliyekuwa mwigizaji mkubwa wa filamu Tanzania anayefahamika kwa jina la Kajala Masanja, lakini pia Posh Queen ambaye ni kama nakumbuka vizuri shaimbiwa, shafanya mambo mengi sana, tukatarajia kwamba pengine atakuwa ni mke, lakini hajawa. Itoshe kusema kwamba pengine ameona haya ndo maamuzi sahihi ya kwenda kanisani, lakini pia mke mwema pia jamani anapatikana kanisani, au sio bana? Kwa ni swali ambalo mashabiki zake wameendelea kujiuliza ya kwamba maamuzi haya ni amedhamiria au inakuwaje, au pengine mshikaji anataka akafanyeje au sio bana? Tuachie comment yako kupitia channel yetu ya YouTube, lakini pia Instagram, lakini pia Facebook at Kiswahili TV. Usisahau pia kucomment, kushare, kulike, lakini pia kusubscribe.